Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ba'atha fina rasulan mutammiman lil akhlaqi faadabana kaifiyatal muasharati. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Sada Rahimu min talamidhil Mina almurtakizati fi Tabata Bima. Mimi ni mwanafunzi wa madrasat Mina iliyopo Tabata Bima. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Aha, huyu alikuwa ni mtoto wa kwanza ambaye ametufungulia kwa Qur'ani tukufu na tumeweza.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Yusra Suleiman min talamidhil Mina almurtakizati fi Tabata Bima. Ni mwanafunzi wa madrasat Mina iliyopo Tabata Bima. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nauthar Waziri. Jina langu naitwa Nauthar Waziri. Min talamidhil Mina almurtakizati fi Tabata Bima. Mimi ni mwanafunzi wa madrasatu Mina iliyopo Tabata Bima.
Hal yajuzu waslu shari bilkhuyuti, je, inafaa kuunganisha nywele kwa kutumia nyuzi? La lilhadithi, haifai kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Jabirin qala, imepokea kutoka kwa sahaba aitwaye Jabirin amesema, zajara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam an tasla almar'atu bisha'riha shay'an, mwanamke asiunganishe nywele zake kwa kitu chochote. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Hayo ndiyo makatazo ya mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, hajaruhusu uunganishaji wote wa nywele. Alulamau, walivyoelewa wanachuoni, asharu bishari, haramu ni kuunganisha nywele zako na nywele za mtu mwingine. La bighairiha, na wala si kwa kuunganisha vitu vingine. Wa takthiru shari bilkhirqati, na ni karaha kuongeza nywele kwa kubana kwa vibanio vyenye vitambaa.
Arrahmani Arrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Jaana muaddiban. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Ibtisam Yusuf. Jina langu naitwa Ibtisam Yusuf. Famaudhui, ujumbe wangu kwenu ni malezi. Alhadhana, malezi. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa in taasartum fasaturdiu lahu ukhra, na ikiwa kuna ugumu kwa mama kumnyonyesha mtoto wake, basi mtoto huyo anyonyeshwe mama mwingine. Ujratul hadhana, malipo ya malezi. Hal fiha ujratu, je, kuna ujira wowote anaotakiwa apewe mtu anayemlea mtoto? Ashafiiyu, wanavyosema katika madhehebu ya Imam Shafi, naam, ndio mlezi anatakiwa apewe ujira. Idha kanatil ummu hiya almurdi'atu, mama atapokuwa ndiye anayemnyonyesha huyo mtoto. Watalabatil ujrata, na akaomba huo ujira kumnyonyesha mtoto, ujibat, atatakiwa apewe huo ujira. Alhambaliyu, wanavyosema katika madhehebu ya Imam Hambaliyu, lilhadhinati talabul ujrati, mtu yote atakayemlea mtoto anayo haki ya kudai ujira. Wal ummu aha, sio kwa mama wala sio kwa mlezi mwingine yoyote. Hadha, yajueni hayo. Wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Barakallahu fiki. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu mtukufu amekuruzukuni. Al-adabu, adabu za kula. Atasmiyatu, adabu ya kwanza ya kula ni kusema bismillahi wakati wa kuanza kula. Baada ya kusema bismillahi wakati wa kula, unamzuia sheitani asile chakula chako, na usiposema bismillahi unakula na sheitani na hautoshiba. Asukutu, adabu ya pili ni kunyamaza wakati wa kula, kwa sababu utakapokuwa unaongea wakati wa kula chakula kinaweza kikakukwama, kisha utasema umerogwa. Tasghiru luqama, adabu ya tatu, matonge yawe madogo, yaani chakula kisijae katika kiganja. Bil yamini, adabu ya nne, kula kwa kutumia mkono wako wa kulia, ama kula kwa mikono yote miwili ni uroho na ni kumwiga sheitani. Kwa mfano, mkono kulia umeshika kikombe cha chai na mkono wa kushoto umeshika chapati na kitumbua. Atamhilu, na miongoni mwa adabu za kula unatakiwa ule pole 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 pole, usio kwa haraka haraka. Adamun nadhar, Adabu ya sita, usiangalie watu usoni wakati wa kula. Hadha, yajueni hayo. Wassalamu ala manittaba'al huda.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fajalahu yaishu fi. Ismi Khairat Waziri, jina langu naitwa Khairat Waziri. Min talamidhil Mina almurtakizati fi Tabata Bima. Mimi ni mwanafunzi wa madrasa tu Mina iliyopo Tabata Bima. Marahilul hayati, leo nitakukumbusheni hatua za maisha ya mwanadamu. Walil hayati arba'u marahila, maisha mwanadamu yana hatua nne. Fil batini, hatua ya kwanza ni maisha ya tumboni kwa mama. Qala taala fi najmi, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratun Najmi aya 32, idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, kumbukeni alizokuwa nazo hapo mwanzoni wakati mpokuwa vichanga matumboni kwa mama zenu. Fi dunia, hatua ya pili ni maisha hapa duniani. Qala taala fil Fatir, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Suratul Fatir aya 5, fala taghurrannakumul hayatud dunya, weni makini na mjitambue, msidanganyike kwa maisha hapa duniani. Haya ni maisha ya mpito tu, hebu jiandaeni kwa maisha ya milele. Alamul barzakhi, hatua tatu ni maisha ya kaburini. Qala taala fil mu'minuna, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratul Mu'minuna aya 100, wa min waraihim barzakhun, na baada ya maisha ya duniani pia mtaishi maisha ya kaburini. Alamul akhirati, hatua nne na mwisho ni maisha ya akhira. Qala taala fil a'la, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratul A'la aya 18, wal akhiratu khairun wa abqa, maisha ya akhira ni bora zaidi kuliko maisha ya hatua zote nilizozitaja, na maisha ya akhira ni yenye kubakia milele. Walikulli nau'un minal istidadi, kila hatua mojawapo niliyoitaja ina maandalizi yake maalum. Wannasu yatamuna bil marhalataini, na watu wengi kipaumbele chao ni maisha hapa duniani tu, wamesahau maisha ya kaburini na akhira. Walkalamu ala albarzakhi, nitazungumzia kidogo kuhusu maisha ya kaburini. Alabdu swalihu yunaamu, mtu mwema kaburi kwake kuna neema nyingi sana. Wayuwasiu kaberahu wayunawiruhu, na kaburi lake itakuwa pana sana na litajaa nuru. Kaburini ni kuacha matendo aliyofaradhisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa mfano, kuacha kutoa zaka, kuacha swala, kuacha kufunga, kuacha kuija wakati uwezo unao. Hadha, yajueni hayo. Wassalamu ala manittabaa alhuda.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa ar-rajula wa faddalahu ala al-mar'ati. Ashhadu an la ilaha illa Ismi Suhaibu Abdurrazak. Jina langu naitwa Suhaibu Abdurrazak. Min talamidhil Mina almurtakizati fi Tabata Bima. Mimi ni mwanafunzi wa madrasa tu Mina iliyopo Tabata Bima. Akhlaqur rijali, tabia za wanaume. Arrajulu awwalu shakhsin khuliqa limuhimmati, mwanaume ndio wa kwanza kuumbwa kwa sababu ya kuumbwa majukumu.
Mwanamke. Almukhtalifani, hawa ni viumbe wawili waliotofautiana sifa zao kwa malengo maalum. Arrajulu, sifa na tabia za mwanamme. Askhanu dami, damu mwanamme ni nzito, na hali hiyo imempelekea mwanamme awe mgumu wa kutoa maamuzi, na hali hiyo imempelekea mwanamme awe mzito kugundua mambo aliyojificha. Askhanul jildi, mwanamme ngozi yake ni ngumu. Hali hiyo imemwezesha mwanamme awe na uwezo wa kuvumilia na kufanya kazi ngumu mwa jambo lake. Alwaqiiyu, mwanamme ni mtu anaendana na uhalisia, yaani mwanamme ashughulishwe na mambo muhimu tu na vitu vyenye manufaa, ashughulishwi na mapambo wala urembo. Ndio maana mwanamme anadanganyiki kirahisi, unatakiwa ufanye kazi ya ziada. Alkifahatu, miongoni mwa tabia za mwanamme ni kujituma kwa ajili ya kuhudumia familia na kuleta maendeleo. Hapa tunajifunza kuwa popote alipo mwanamme panatakiwa patikana maendeleo. Hiyo ndiyo kazi yake mwanamme. Asukutu, uwezo mkubwa mwingine alionao mwanamme ni kunyamaza panapojitokeza jambo la ghafla ambalo bado hajalipatia ufumbuzi, na wala hapigi makelele. Al-anfu wal-ghadhabu, pia miongoni mwa tabia za mwanamme ni ukali na hasira katika baadhi ya nyakati. Hapa tunajifunza kuwa ukali na hasira ni maumbile yake mwanamme, sio chuki wala sio roho mbaya. Hivyo ndivyo alivyoumbwa mwanamme. Hadha, yajueni hayo. Wassalamu ala man ittabaa alhuda.